T Mr. Ako pale, utampata na umtumie ma request ama vipi? But right now in studio niko na bonge moja la superstar all the way kutoka yani mwambao wa pwani ama vipi?
Ndio.
Yeah man, niko na mchizi wangu Brown, habari gani?
Poa poa.
Shwari?
Kwema.
Uko salama?
Niko kwema.
Tufanye Kiswahili Kizungu. Unajua mimi bwana, mimi niko shwari, watakaje?
Kiswahili kila mtu atuelewe, hata walio kule vitongojini.
Tuelewe, tupatane. Aha. Haya basi, ngoja waeleze watu mwanzo jina yako kamili nani, majina ya ID.
Naitwa Fredrick Mutinda.
Fredrick Mutinda.
Yeah.
Na Brown ikatokea wapi? Ama juu ni Elelo?
Kulingana na rangi yangu.
Okay. Kwa hivyo sasa juu wewe light skin ikakuwa ni brown.
Ndio.
Naam. Na ulianza kazi ya usanii lini tuseme?
Nimeanza kitambo.
Naam.
Nimeanza kitambo, lakini ngoma yangu ya kwanza kutoa nilikuwa natamani ambayo ni mwaka jana.
Naam. Na hiyo ngoma ili pick vile ilikuwa inafaa na mbona success ya hiyo ngoma tuseme yani ilitoka wapi?
Ndio nimetoa nyimbo. Mimi nilipotoa natamani kwanza kabisa sikuweza kuifikisha, sikuweza kufika nayo huko Nairobi, bali baadaye nilikutana na mshikaji wangu Jagwa na akaweza kuisikiza track yenyewe na akaweza kunipatia support nikaweza kufika huko Nairobi.
Naam. Ah, kwa hivyo Jaguar ndio tuseme yani alifanya mambo.
Unaona? Ni mshikaji wangu karibu, yeah.
Naam. Big shout out Jaguar kama uko pale. Lea vipaji kali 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 sana. Kwa hivyo tuseme after ngoma ya kwanza tuseme.
Mwaka ulipoanza 31st nakumbuka kulikuwa kuna show ya Jagwa ilikuwa iko Lambada. Alafu nikienda nilikuwa nimechukua track yangu nyingine tu nimebadilika message.
Najua nimebadilika. Big tune pia hiyo.
Yeah.
Aha.
Nilipotoa hapo sasa nikirudi home nilipata ajali nikitoka kwenye show ya Jagwa, ushaona. Sasa nikatulia kwanza.
Ajali aina gani?
Nilipenduka na gari.
Do.
Yeah.
Aha.
So nikaweza kutulia kwanza.
Aha.
Ndio mwaka ulipoanza vizuri tena niliporuhusiwa na daktari kwamba naweza kushughulika na shughuli zangu, nikarudi tena.
Ah, kwa hivyo sasa hii ni mambo shwari.
Yeah.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Kwa hivyo tuseme journey yako tuseme, kwa hivyo mziki miaka kama 2 hivi, sivyo?
Yeah.
Ah, na tunashukuru by the way kwa kututembelea. Kwa hivyo ni kipi mwanzo kilichokuleta hapa wewe mwenyewe?
Kuna video yangu mpya nimefanya naogopa.
Aha.
Nyimbo inaitwa Mbona.
Mbona?
Mbona.
Naam.
Yeah.
Na ngoja mwanzo. Kuna jina pale Brown Mauzo.
Mauzo.
Ha, subiri. Ha, tueleze haya mauzo ni yapi?
Mauzo inamaanisha muonekano.
Muonekano.
Muonekano inamaanisha mauzo.
Aha.
Yes.
So hiyo ndo the whole point, yani ukaweka pamoja ikakuwa Brown Mauzo.
Yeah.
Ah, kupata ni shwari shwari. Na kama Mombasa unajua wachizi yani watoka sehemu gani tuseme?
Mombasa ni Kukunda. Lakini kwa sasa hii nimehamia huku Nairobi.
Ukunda. Naam.
Niko huku Nairobi kwa sasa na makazi huko Nairobi. Bali Mombasa sikutoka kabisa. Bali Mombasa pia niko, lakini huko na sehemu naishi huko.
Ah. Ah, Ukunda official unajua kuja piga hustle huko.
Yeah.
Yeah. Na sasa kazi gani zingine umetupangia hapa kule?
Kuna track nyingine pia inakuja natayarisha sasa hii, karibuni pia itatoka.
Natoka.
Lakini kwanza nilikuwa nimeachilia hii Mbona.
Mwanzo watu watambue, sivyo?
Yeah.
Haya basi waeleze kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook kama uko.
Brown Mauzo Kenya.
Brown.
Zote Instagram ni Brown Mauzo Kenya, Twitter ni Brown Mauzo Kenya pia.
Aha. Okay, so same one word ama iko na space?
Haina space, haina space.
Haina space. Haya basi ushapata msanii ndo huyo bwana. Sasa nataka introduce hiyo ngoma yako. Kuna DJ Mr T pale atafanya mavitu. Kwa hivyo kamera yako ile pale, introduce ngoma kwa Wakenya ama vipi?
Haina noma. Haina noma. Itakuwa poa.
Ndio hiyo basi, kazi kwako.
Kilichoniuma mimi ni kupanda, wenzangu wakivuna, wakati wa kwekwe sikuwaona wala kupalilia. Kilichoniuma mimi ni kupanda, wenzangu wakivuna, wakati wa kwekwe sikuwaona wala kupalilia. Niliuza kashamba ili usome, nikauza kang'ombe ili nikuoe, niliuza kashamba ili usome, nikauza kang'ombe ili usome, kwako so kitu,